NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Tuna majukumu mengi kama baraza, na kitu kikubwa ni kusimamia sheria ya mazingira, kuhakikisha kwamba inatekelezwa na watu wanazingatia ili kuepukana na athari za uharibifu wa mazingira ambazo zinajitokeza katika maeneo mengi nchini. Na kwenye eneo kubwa ambalo mtaona baraza linafanya jitihada ni kujaribu kuona ni jinsi gani wananchi wa nchi wanakuwa salama kutokana na shughuli za uchimbaji wa madini. Tunatambua kabisa mchango wa madini nchini ni sekta kubwa ambayo inachangia kwa kiasi kikubwa sana katika pato la kitaifa, ikiwa ni pamoja na sekta ya madini, kilimo pamoja na utalii. Hizo zote ni sekta ambazo zinatusaidia katika kukuza uchumi wa nchi hii. Lakini pamoja na faida tunazozipata katika shughuli za madini, tutambue kabisa madini yana athari nyingi sana za kimazingira katika uchimbaji, katika uchakataji, kiasi kwamba kama hakuna taratibu madhubuti, maanake jamii ya Watanzania itawekwa katika athari za kiafya, kama ambavyo mmepata taarifa kutoka maeneo mbalimbali kwamba shughuli za madini zina hususan katika uchenjuaji huwa zinahitaji matumizi ya kemikali mbalimbali, kemikali kama vile mercury au zebaki, lakini kuna kemikali vile vile kama cyanide. Sasa baraza kama baraza linaona kwamba kuna haja ya shughuli hizi zifanyike katika utaratibu ambazo hazitakuwa ni hatarishi kwa jamii yetu ya Watanzania. Na ndio maana baraza kwa fursa iliyopewa ya kuona ni jinsi gani wanaweza wakaandaa maandiko na kuwashirikisha wadau wa maendeleo, iliona kwamba hili ni eneo ambalo linatakiwa kupewa kipaumbele kuhakikisha kwamba wachimbaji wadogo ambao kwa kiasi kikubwa wanatumia madini ya zebaki wanakuwa salama. Kwa takwimu ndogo ndogo zilizopo, mtaona tu kwamba takriban zaidi ya watu milioni 1.5 nchini wako direct katika shughuli hizi za uchimbaji wa madini mdogo. Manake kama hawa watu watakuwa katika mazingira ambayo ni hatarishi, manake jamii kubwa sana ya Watanzania itakuwa imeathirika na hizi shughuli za wachimbaji wadogo, kwa sababu wao wana familia zao, wakipata shida wao na wakaenda majumbani kwao, kwa kiasi kwamba yale matatizo yanakuwa. Sasa baraza kama baraza liliona kwamba kuna haja, na ndio maana kwa kushirikiana na Benki ya Dunia na kwa kushirikiana na mfuko wa GEF iliona kwamba hebu tufanye jambo la kuona ni jinsi gani tunawasaidia wachimbaji wadogo wanakuwa salama katika shughuli za uchimbaji. Na jitihada kwa kweli zimefikia hatua kubwa nzuri, mradi ulifanikiwa na serikali ya Tanzania ikawa imepata fedha za kutekeleza mradi wa kukabiliana na athari za matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo katika mikoa 7 nchini. Nafikiri mwenzangu project coordinator ametaja hiyo mikoa. Sasa mtu anaweza akauliza haraka haraka kwamba ni kwa nini tuliona tujikite katika matumizi ya zebaki. Kujikita katika matumizi ya zebaki ni kwamba ni kemikali ambayo ni nyepesi kuitumia. Watu wengi wanaona ni rahisi kufanyia shughuli zao za kuchenjua, kiasi kwamba hata kama una mchanga au udongo kidogo ni rahisi kuitumia ile zebaki ukilinganisha na kemikali zingine ambazo unahitaji vyombo vikubwa vitumie. Lakini athari zake ndo kama hizo: kansa, mtindio wa ubongo, uzazi unaharibika, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ina shida nyingi, na huu mradi ni wa miaka minne, na tunapofikia hapa sasa hivi ni kwamba matokeo kadhaa yameshaweza kujitokeza, kwa sababu ulikuwa umegawanyika katika vipengele vikubwa vitatu. Kipengele kikubwa kama kilivyoelezwa na project coordinator ni jinsi gani mifumo ya sheria inatusaidia kuondoa uwezekano wa watu kuathirika na matumizi ya zebaki. Lakini je, watu wamejengewa uelewa wa vitu kama hivi kwa na uwezo wa kukabiliana na athari kama zile? Lakini jambo la tatu, je, tunaweza kuwa na mbinu mbadala ya kukabiliana na athari za zebaki kwa kuwa na mifumo tofauti? Sasa katika jitihada zote hizi utaona kwamba watu wameelimishwa, wachimbaji wadogo wengi sana wamepata elimu kupitia mradi huu. Na hapo mkumbuke kwamba tunatekeleza pia mradi wa Minimata. Mradi wa Minimata ni jinsi gani nchi kama ya kwetu itafikia miaka ijayo kuwa na uwezo mkubwa wa kuwa tumepunguza kabisa matumizi ya zebaki. Lakini pia kuna mpango wa taifa wa kuhakikisha kwamba matumizi ya zebaki nayo yamepungua. Ndio maana mradi huu unatusaidia katika majukumu kama hayo, na kitu kikubwa ambacho tunakiona ni kwamba tunawezaje sasa tukaona kwamba taasisi zinazoshughulika zinasimamia vizuri. Mtaona maabara 4 tulizonazo nchini Zimepata faida ya kuwa na vifaa vya kimaabara vya kuweza kufanya uchunguzi wa kemikali za zebaki au kuwasaidia wachimbaji kuona ni kwamba sehemu wanazofanyia kazi zina athari gani. Hiyo ni faida kubwa ambayo ukitembelea kwa mfano mkemia mkuu wa serikali, Tume ya Madini, sisi hapa NEMC, wote tumefaidika na hizo nani. Lakini pia tuliona pia na taasisi ya GST, wale wanaoshughulika na survey ya madini nchini, ni maabara ya 4 ambayo yenyewe imefaidika na shughuli hizi za mradi huu. Lakini kinachofanyika sasa hivi ni kuwa na mbinu mbadala. Hili nafikiri ndio lengo kubwa la mradi. Tunataka tuone kwamba ni jinsi gani watapata mbinu mbadala ambazo za bei nafuu, ambazo zinafikia jamii kubwa pasipo kuona usumbufu wa kuzitumia. Maana kila kitu unachokuja nacho lazima kikubalike. Kwa hiyo ndio kuna jitihada kubwa katika awamu hii tulionayo ya kuhakikisha hizo mbinu mbadala zinatumika katika kukabiliana na athari za matumizi ya zebaki.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.